Katika eneo hili tufanye mambo yafuatayo. Cha kwanza ambacho tumekubaliana ni kwamba lazima captain na kocha waendelee kubaki kuwa watia saini, kwa sababu hao ni watu muhimu sana. La pili, viongozi waliopo kwa maana ya mtaalamu wetu yule mhasibu, lakini na kiongozi mmoja wa Yanga na yenyewe pia watakuwepo sehemu ya watia saini. Lakini la tatu ni kundi la kamati yenyewe ambao ndio watafuta fedha, kwa maana ya mwenyekiti nitakuwepo na makamu mwenyekiti. Hii yote tunaifanya kwa ajili ya kuweka uwazi na vile vile tuishi katika misingi ya uadilifu mkubwa, ili fedha inayochangwa na mwanayanga iende kufanya kazi iliyokusudiwa. Na tunaamini kabisa kupitia utaratibu huu ambao tumeuweka, hakuna fedha ambayo itakwenda kutumika kinyume na utaratibu. Kamati ya kukusanya michango na kutengeneza mfumo mzuri wa kutengeneza hamasa ya uchangiaji katika klabu ya Yanga ni kamati ambayo inafanya kazi kwa dhumuni mahususi, na ningependa ieleweke hivi kwa sababu ni kamati ambayo ina hadidu za rejea na mwongozo wake umesemwa katika hadidu za rejea ni kazi gani kamati izifanye. Kwa hiyo niseme tu katika hatua ya awali kwamba kamati hii inafanya kazi ya kutengeneza mfumo ambao mfumo huu utasaidia katika kuleta namna bora ya uchangishaji na kukusanya michango na kuleta hamasa ya michango katika klabu ya Yanga, ambao utakuwa na mpango wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wameanza zoezi hili la idadi ya watu 1500. Wamejitokeza watu mbalimbali ambao wameanza. Niwashukuru yale matawi ambayo yameonyesha nia thabiti kushirikiana na kamati. Tawi la Mbeya ambao kwa kuanza tu haraka haraka walichanga shilingi milioni 2, lakini ahadi yao pia ni kukamilisha shilingi milioni 10. Tuliamini kila tawi lingeweza kutoa shilingi milioni 1, lakini hao wamekwenda mbali zaidi, wameweka commitment ya kutoa shilingi milioni 10. Tawi la makao makuu Dodoma ambao na wenyewe walianza kwa mchango wao wa kukamilisha ile milioni 1. Sasa nichukue fursa hii kuomba matawi mengine yote nchi nzima tuendelee na moyo huu kama ambavyo wenzetu wa Mbeya na Dodoma wametufungulia, basi sote kwa pamoja tuonyeshe mshikamano huo, tujitokeze kwa wingi, na naamini kabisa sote kwa pamoja tukijumuika jambo hili linawezekana. Nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna fedha mwanayanga itakayopotea, fedha zote zitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, na lengo letu hapa ni kuifanya klabu yetu iendelee kuwa klabu kubwa sana kama ambavyo imekuwa kwa miaka yote, na hakuna jambo lolote ambalo litafanyika kinyume na utaratibu. Rai yangu kwenu, kwa wanayanga, furaha yoyote inatengenezwa, furaha haina matairi. Furaha ni mchakato, uwe sehemu ya mchakato. Ichangie Yanga yako, jitokeze mbele, hakikisha unakuwa sehemu ya furaha kwa kuifanya Yanga kufikia mafanikio yake. Ivae Yanga, jitokeze mbele, tushikamane kwa pamoja, inawezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.